Wewe unaitwa Mamba, au sio?
Jina la ukoo.
Ila wewe na wewe dada mna maelezo ya kutueleza kituoni.
Jamani.
Bado.
Niete.
Wewe
Nimefanya kuni.
Sogea mbele.
Milima hii. Wanaishi huko mabondeni, mbona kazi wanayo? Sema wanafanya mazoezi mno. Yaani kama unaishi mabondeni, kazi unayo. Kila siku ingia, toka. Panda, shuka. Panda we, shuka. Ila moja mazoezi. Okay. Yaani haki ya Mungu kazi kupata Tanzania hii, hata wewe na elimu vipi, huwezi kupata kazi kiulaini. Lazima uhangaike. Ila kwa kweli nimetoka zangu mtoni na miguu, napanda milima, nashuka mabonde, napanda milima, nashuka mabonde, lakini sipati kazi na madigrii yote na madiploma. Nina ujuzi wa kuzaliwa nao. Naweza nikakuongea paa lako, nikapaua paa lako la nyumba kama uko Ulaya mwana wane. Lakini kazi hizi kila nikitafuta na sioni hata mafundi wa jenge jenge. Ndo hali imekuwa ngumu. Ila kwa kweli ngoja nizurure tu. Mtafutaji huwa mara nyingi hachoki. Mtafutaji anatafuta mpaka apate. Na mimi mtafutaji bwana. Nina diploma, nimesoma, nina elimu yangu, nina ujuzi wangu wa kuzaliwa nao. What is this? Kama profesa kwa raha zangu we.
Hii, yani kila kitu kiende sawa.
Ndio manake.
Umenielewa?
Nimkuelewa mheshimiwa. Samahani kidogo mheshimiwa.
Wewe
Samahani. Kamanda nisikilize. Huu mtaa naujua mimi.
nakusikiliza. Ehe.
Wewe bado mgeni. Si ndio hivyo kamanda?
Nakusikiliza.
Umeona huu mtaa chochoro hiyo?
Hebu ngoja, ngoja. Tunafanya vitu kiuhakika.
Sawa, umeona hii chochoro? Iangalie kwa makini. Nini unachokiona mbele yake? Angalia huku kamanda. Mbele kabisa mwisho unaona nini?
Nimeiona kwa umakini, kiufundi, kisayansi.
Umeona? Ehe. Ehe.
Ehe.
Sasa hii chochoro sio nzuri hata kidogo.
Ina maana vijana wezi wanapita sana hapa.
Sio wanapita, wanafanyia sana uhalifu.
Sasa asiyefunzwa na mama yake wafundishwa, tutamfundisha.
Na ulimwengu. Na ulimwengu wenyewe.
Ndio sisi.
Kingine bila kuto, umeona angalia kwa kamanda, sijamaliza. Umeona mambo? Umeona mambo?
Ngoja, sisi tunaenda kisayansi.
Umeona? Angalia mpaka mwisho huko. Ehe, nipe jibu.
Yaani kunaonekana ni njia kuu.
Safi sana.
Kuna machata machata.
Sasa naomba nisikize kwa makini. Bado hatujamaliza.
Ndio.
Alafu kingine, pana ale panyalodi wale.
Ehe.
Wenyewe wanaitwa panyalodi. Namba D wapo hivi. Ndio wezi wenyewe wale jao.
Wewe kijana wangu, ukiona uhalifu wote tuletee taarifa.
Ndio kamanda. Ndio kamanda. Bila shaka kamanda.
Sawa?
Ujumbe umefika.
Ukiona mtu anazagaa zagaa tu anatembea tembea haeleweki, yuko holela holela, toa taarifa kwetu.
Ndio mkuu. Hilo limeisha mkuu.
Sisi tunafanya kazi na wewe.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa? Umenielewa?
Ndio.
Atwende unionyeshe pengine.
Twende bana.
Twende kijana wangu.
Tuondoke kamanda. Kamanda. Angalia matatizo. Mama yangu.
Ngoja nitoe binocular.
Mama yangu. Mama yangu. Kamanda, sio swala kuchekea. Tumfuate.
Hawa ndio wenyewe.
We dada.
We binti.
Dada samani kidogo. Samani za leo.
Nzuri.
Hebu njoo tukoje maswali kidogo.
Njoo hapa tukuoje kwanza.
Unaitwa nani?
Naitwa Salma.
Unafanya kazi gani?
Wewe kazi yangu inakuhusu nini mpaka uniulize masuala ya kazi?
Okay. Sasa sikiliza. Haya mavazi haya. Haya si salama. Haya mavazi mara ya mwisho tuliona Masaku, Kimboka, Sewa. We mama unauza?
Alafu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania swala hili lishakataza.
Mimi niuze nisiuze, nyinyi nawahusu nini? Mimi nipo kwenye biashara zangu.
We mama unauza kwa raha zako au sio? Unauza?
Kwa hiyo kusoma ujue hata picha uone. Wewe sema una shilingi ngapi nikuhudumie?
Unasemaje? Ina maana wewe uangalie hata haya mavazi. Unaongea tu maneno yako kulupu kulupu.
Sidhani kama ukimwi utaisha.
Wewe unahofia ukimwi. Kuna magonjwa ya kuiogopa sio ukimwi.
Kwa hiyo sisi unaweza kutuhudumia wote.
Mimi namiliki watu 7, 10, wangapi? Sembuse nyinyi wawili.
Kwa hiyo sisi unaweza kutumiliki au sio?
Wote bila shida, hela yenu tu.
Wewe, sijawahi kununua hata siku hii. Sijawahi kufanya hivyo vitu hata siku hii. Hata siku moja. Tunaenda naye kituoni huyo.
Mimi naenda kuwamiliki au naenda kufanyaje kituoni?
Sisi tulikuwa tunataka ushahidi. Tunaenda naye kituoni.
Mama, naomba utii amri kabla shuruti.
Sasa mlibaki kituoni nikafanya nini? Mimi na biashara zangu, nyinyi na biashara zenu. Niacheni niondoke na mambo yangu.
Unafanya biashara haramu.
Biashara haramu.
Kisheria bila shuruti tunaenda kituoni. Twende wewe kimya.
Jamani,
utaenda Segerea, lazima ukanywe debe.
Mtu na vyeti vyako na kila kitu. Vipi tena?
Lazima uende Segerea.
Kafanyaje?
Unafanya biashara haramu.
Mnathibitisho, nyinyi mnathibitisha.
Songa mbele wewe mama, usibishane.
Wewe vipi?
Mimi napita tu kwa niaba yangu, natafuta maisha yangu. Wewe vipi kwani mama watu kafanyaje mama watu jamani? Kwani vipi?
Haya kuhusu.
Sasa basi sawa news. Kamanda. Huyu bwana huyu ndo nyapara huyu.
Huyu ndo kijana wangu wa kazi. Ambaye mtaa wote anaulinda yeye. Lindo lote la mtaa huu. Huyu nimemwachia madaraka. Taarifa anatoa akiona uhalifu, akiwakamata kamata vijana hawaelewi. Faster tunamshughulikia.
Siku zake zimekaribia kutoka jela.
Kamanda, hii sura kwangu ngeni.
Ina maana afahamiki.
Ndio maana yake.
Wewe nani, umetoka wapi na unaitwa nani?
Kamanda sawa. Usiwe mkali sasa kamanda, usipayuke sana, usidoubt. Mimi naitwa Kingwendu bini Mamba.
Mamba?
Kingwendu bini Mamba.
Mamba huyu Mamba.
Mamba naitwa Kingwendu bini Mamba.
Unaishi wapi?
Naishi mtoni.
Mtoni?
Yaani wewe Mamba unaishi mtoni?
Jamani, si ndo naitwa Mamba. Na kuishi naishi mtoni.
Mtoni huko unaishi mto Naili, mto Malagarasi, mto Chang'ombe, unaishi wapi? Hebu tueleze Mamba wewe.
Kamanda, huyu anaonekana ni wale wahalifu tunawatafuta.
Huyu mwizi Sasa
Ni vibaya mno.
mimi na madigiri yangu, mimi mwizi. Usinisingizie uongo.
Wewe maelezo yako
Baba, chombo cha moto, chombo cha moto.
Maelezo yako hayajitoshelezi. Hii kofia inaonekana ya wizi. Hebu tueleze wewe unatokea wapi?
Mikono juu.
Unaitwa nani?
Mikono juu.
Jamani, mbona mnanifanya hivi?
Mikono juu. Mikono juu.
Sawa. Sawa, nyapara, sawa nyapara. Nani nasema hivi? Mimi ni Kingwendu, jina langu la kuzaliwa. Halafu jina la Mamba jina la ukoo. Naishi mtoni kwa Azizi Ali. Kwa nini niishi mto gani? Kwani mimi mama niishi kwenye mto maji?
Inatakiwa unyoshe sentensi.
Utoe maelezo kama hivyo.
Si ndio nishatoa maelezo. Basi sawa wazee wangu, nishatoa maelezo.
Sikiza, sasa sikiliza.
Kuna nini tena?
Wewe na huyu dada, kesi yenu hii? Wewe unaitwa Mamba au sio? Ila wewe na wewe dada mna maelezo ya kutueleza kituoni. Bado.
Mie tena.